Sababu najua sisi tuko hapa, lakini wenzetu wako hospitali, hali ni mbaya, lakini wengine pia mazingira yao pia sio rafiki, na wengi walitamani wafike, lakini kutokana na hali halisi ya kukwazwa na majukumu basi hawakuweza kufika. Kwa hiyo sisi kwetu sie ni faraja kubwa, Mwenyezi Mungu alitujalia kuwa na afya njema kuweza kufika hapa, alhamdulillah rabbil alamin. Waheshimiwa viongozi, leo ni siku adhimu sana kwa upande wetu, au sio? Kwa jina naitwa Pavu Abdalla, kwa wale ambao hawanijui, lakini nafikiria ni wachache mno ambao hawanifahamu, ambaye ni naibu katibu wa haki za binadamu na makundi maalum kutoka chama cha ACT Wazalendo Taifa, lakini pia nikiwa ni mwenyekiti wa ngome ya wanawake taifa. Tumekuja hapa leo tukiwa na dhamira kubwa ya kuendeleza chama chetu. Leo ni siku adhimu nasema kwa sababu leo ni siku ya mwanzo kuanza chaguzi katika ngazi za majimbo. Lakini sitaweza kufika huko kama sikuwashukuru na nyie pia. Mmefanya kazi moja kubwa sana, hongereni sana. Mmekamilisha uchaguzi ngazi za matawi yote na tumeona mmeenda vizuri sana, rekodi yenu inakwenda vizuri sana katika ngazi za matawi. Kwa hiyo hongereni sana, lakini pia niwape hongera kubwa sana viongozi wa jimbo ambao walokuwepo kamati ya uongozi kwa kuweza kusimamia haya, lakini pia ni viongozi wa matawi ambao tulikuwa nao kwa kuweza kusimamia zoezi zima la uchaguzi na likaweza kukamilika. Kwa hiyo tumepiga hatua moja kubwa sana. Lakini sasa tumemaliza uchaguzi katika ngazi za matawi. Leo hii tumefungua rasmi uchaguzi katika ngazi za majimbo. Leo Pemba kuna shamra shamra nyingi sana, kwa sababu ninatoka airport namkuta pale katibu mkuu naye tayari ameshaingia, lakini na viongozi wengine katika maeneo tofauti tofauti wamegaiwa kuona kwamba namna gani tunaweza angalau kuja kutoa nasaha mbili tatu na kuona kwamba namna gani zoezi letu hili la uchaguzi linaweza likafanikiwa. Kiufupi, ndugu zangu pamoja na viongozi wenzangu, lakini mama zangu na baba zangu, tunajua kwamba tunaenda katika uchaguzi wa ngazi za majimbo leo, lakini uchaguzi ni faraja, au sio? Kwa sababu uchaguzi ni kitu ambacho kinaleta mustakabali mzuri katika chama chetu, ili kupata viongozi walio bora na kuona kwamba namna gani tunaweza tukakiendesha chama. Lakini pia niwaombe na nasaha zangu sana, tukienda huko lakini tukumbuke kauli yetu mbiu moja, tuchague mmoja na tubakie wamoja. Hapa kwenye uchaguzi hapa ndipo ambapo wenzetu wanatumia fursa moja kubwa sana kwa upande wetu. Mara tukimaliza uchaguzi, zile tofauti zetu tulizonazo, zile tofauti hizi ambazo kwa kweli zinaleta mpasuko ndani ya chama, na wenzetu wanatumia kama ni fursa moja. Mimi niseme tu kwamba naamini na imani yangu inaniambia hivyo. Najua historia ya Micheweni. Micheweni ni watu ambao wako tayari kujitolea kwa hali na mali, enzi na enzi. Katika mapambano haya tunajua historia kubwa, kwa sababu mimi ni mtu wa haki za binadamu. Hata zile ripoti zangu za haki za binadamu ninaona kabisa kwamba katika maeneo ambayo watu wengi wamejitolea katika mapambano, katika kuona kwamba tunaenda na harakati za chama chetu, basi ni watu ambao wanatoka maeneo ya Micheweni. Moja, lazima tushikamaneni. Sasa hivi tuna 2023, mwakani tunaingia 2024, baada ya hapo tunaingia 2025, ni kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo tukumbuke wakati tunaenda kwenye uchaguzi tunachagua viongozi, lakini tuhakikishe kwamba tusije tukagawanyika katika mambo haya, kwa sababu sisi sote ni kitu kimoja. Tunaambiwa umoja na mshikamano ndiyo silaha yetu na ndiyo silaha pekee aliyotuachia marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo ninawaomba sana tuendelee kushikamana. Na wale ambao wamepewa dhamana za kusimamia uchaguzi, nawaomba sana jamani, tufanyeni haki, kwa sababu sisi ndio ambao tunaonesha hiyo haki, au sio? Kila wakati tunakaa kwenye vyombo vya habari tunasema serikali haifanyi haki, haifanyi haki. Kwa hiyo sisi hatutaki chaguzi zetu ziende katika masuala ya mambo mengine. Kwa hiyo tujitahidini sana, tuone tunafanya uchaguzi wetu huu, tunashirikiana. Baada ya kumaliza uchaguzi huu tunakuwa kitu.